أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف خلق الله سبع سماوات وجعل والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منه سبلا فجاجا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله من الأرض نباتا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. صدق الله العظيم.
Naam, tukufu wa Kiislamu, huyo alikuwa mhadhara wetu akitufungulia mhadhara wetu kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama nilivyosema awali, Sheikh wetu Sheikh Haji Mwinshekhe
Kamzungumzia
sallallahu alaihi kuwa mtume ya vijana hasa katika kutatua matatizo yao, hasa katika kutatua matatizo yao. Na nilisema awali kwamba Simu yako kupitia YouTube, basi hata ahli zako walioko nyumbani watakuwa ni wenye kukusikiliza live. Sheikh Haji Sheikh, karibu sana uweze kuzungumza Masjid Makukula Buguruni kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilahi dhunubi sahifati mutqinun khafiyun anil absar indaka bayyinun bimannika ya dhal ya dhal judi aminun fa inna azima dhanbi indaka hayyinun. Thumma السلام على سيدنا محمد الذي طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وروح القلوب وغذائها سيدنا محمد عليه والسلام. أما بعد، يا أحباب رسول الله صلوا على سيدنا محمد. Ya ahbaba Rasulullah, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, kabla sijazungumza chochote ambacho kimearifishwa mbele yenu, maudhui ya mada yetu leo au muhadhara yetu wa leo, kwanza kabisa nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa nahnu minal muslimin wa kafa biha ni'ma walhamdulillahi rabbil alamin. Lakini shukurani nyingine ya pili ya dhati kabisa tunapeleka kwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Samahatu Mufti Dr. Sheikh Abu Bakar bin Zubair. Huyu ndiyo mlezi wetu sisi abnaul ana kakuza mpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumegawanyika wa Mtume Muhammad sallallahu abnau tumeona tumtangaze mtume njia ya Allah. Shukrani Dr. na Sheikh huyu ni kiongozi wetu azimu yote ambaye Mwenyezi Mungu amempa nguvu ya kutukusanya vijana wenzake Kumtangaza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na malezi na huduma mbalimbali katika jamii ya hapa Tanzania, bila ya kuangalia huyu Muislamu au sio Muislamu. Shukurani zingine ziwaendee viongozi wa msikiti huu, kiongozi Imamu al-Akbar, imamu mkuu wa msikiti, tunakushukuru wewe pamoja na timu yako. Tulipoomba kwamba tutakuja kwenye msikiti huu kutoa muhadhara, ukatukaribisha. Huu ni ukarimu ambao umetoka kwako, lakini pamoja na kwako Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Shukrani nyingine tunaipeleka kwa vijana wetu wa habari, kuona kwa ukarimu kwamba kuna wengine sasa hivi wako nyumbani wamechoka na sala la kutafuta maisha na kutekeleza majukumu ya hapa na pale. Leo walipo za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziwafikia huko. Tunakushukuru sana. Lakini shukurani nyingine, nyinyi mliohudhuria hapa, sio kwamba hamna jambo, mshakamilisha majambo yenu. Hapana, ni mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mapenzi ya Islam, si lingine. Kwa hiyo tumefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, madakum ma'rufa akafiuhu, mwenye kuwafanyia nyinyi wema basi mlipeni. Riwaya nyingine nasema kumlipa kabisa, basi fad'u lahu. Nawashukuru kwa hilo, sababu mnawirisha huu muhadhara. Jina kama mlivyoambiwa, naitwa Sheikh Haji Mwinshekh, natokea Kigamboni. Mimi nimebahatika kuhitimu kikuu cha kitengo cha sheria, nimebahatika digrii ya sheria ya Uislamu, the Islamic law. Tunashukuru kwa hilo, sio kwa wa Ta'ala. Rasulu sallallahu alaihi wasallam wa mashakil shabab, kwa dakika hizi chache, ma baina al-maghribi wal-isha, kati ya magharibi, ma baina al-maghribi wal-isha yafalu Allahu za itikafu, kwani ndiyo kipaji yako. Mtume anasema inna hakika na mtu apewa. Kwa hiyo mmoja ni kukaa itikafu katika huu msikiti ili apate. Leo tunaangalia Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ufanisi wake na umakini wake wa kutatua matatizo ya vijana. Ya hababa Rasulullah, vijana wana matatizo mengi, zama zilizo mpaka zama hizi. Lakini Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika wallahi, hakika nyinyi waumini, nyinyi Waislamu mna kiigizo chema, mna kioo cha jamii, mna kiigizo ambacho hakuna mfano wake. Kama wewe umepitia, kama wewe ni ujana, Mtume amepitia ujana. Kama wewe ni baba na Mtume alikuwa ni baba. Kama wewe ni babu na Mtume alikuwa ni babu. Kama wewe ni mume, Mtume alikuwa ni mume. Kapitia steji zote hizo, marhala zote amepitia, na kila hatua aliyopitia na kila marhala aliyopita yeye, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mmoja mwanazuoni akasema, lima, kwa nini hapa aya imekuja laqad kana lakum fi rasulillah, haikuja li rasulillah? Nakumbuka watu wa lugha kuwa tukisomeshwa fi ni dharful makan, alma maji yako katika jagi, maji yako katika chombo. Kwa fi rasulillah, kwamba yeye ni kiigizo ambacho kimejaa kila kitu. Kama umechukua glasi umejaza maji full, kwa hiyo yeye fi rasulillah, kwamba ndani amejaa huyu, kila unachotaka wewe utakipata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka yeye kumfanya kiigizo fil manami, kakuwekea taratibu, akilala alikuwa analala vipi? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ukitaka yeye umwangalie fil istiqadhi, hiyo fi na kwenda kwamba alikuwa akiamka anaamkaje, utamkuta hapo kakuwekea utaratibu. Laqad kana lakum fi rasulillah fi ziwaji, ukija kwenye swala la ndoa, hiyo fi inaenda. Ikiwa wewe ni imamu unataka kuswalisha, muangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati mwingine alikuwa anasoma sura fupi, anasema nahofia nikirefusha nasikia vilio vya watoto huko, nitawatesa watoto hao. Sio wewe unataka kukariri mukarara wako katika swala ya Isha, watu wanatoka katika fantashiru laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hatutaki kwenda huko. Mtume na vijana. Leo tunataka tumwangalie Mtume alayhi salatu wasalam katika pointi mbili tu. Vijana wana matatizo mengi, vijana wana changamoto nyingi sana, lakini nikiziongea hizi mbili, nikizizungumzia hizi mbili, zitakuwa zitatosheleza hizo zingine. Sote tunakubaliana vijana wengi sasa hivi wanashughulishwa na mahusiano yasiyokuwa rasmi. Kijana wa kiume anataka na awe na rafiki wa kike, wanasema girlfriend, lakini kijana wa kike anataka nawe na boyfriend. Tatizo mahusiano ambayo yako kinyume na taratibu.
Taratibu na sheria alizoziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatizo hili sio kwa vijana wote, lakini vijana wote ukiingia kwenye mitandao tunaowajua na tusiowajua, leo yuko na huyu, leo kesho yuko na yule, wala hajali kwamba yeye anawaumiza watu katika kufanya hilo. Wanasema ashababu nusful junun, walisema ujana nusu ya uendawazimu. Kama sio uendawazimu kamili, ni nusu ya uendawazimu. Kama ujana wako haujajitambua, haujabadilika, haujaacha kuishi kimazoea. Sote tunakubaliana leo, baadhi ya mitaa, baadhi ya eneo, kijana akijitangaza kwamba yeye hana mahusiano na mtu fulani, wanamcheka, wanamwambia wewe mshamba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu ni mtu huyu ni mtu ambaye yeye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hebu tuangalie tatizo hili, Mtume alayhi salatu wasalamu alilitatuaje kipindi chake? Rawa al-Imamu Ahmad fi musnadihi. Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake ametupokelea riwaya hii inayoelezea kijana mmoja ambayo kijana huyu alikuwa ana tatizo hili. An Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu annahu qala inna fatan shaban ata an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama faqala idhin li bizina faaqbala al-qawm alayhi fazajaruhu wa qalu ma qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam udnuhu fadana minhu qariban faqala fajlis qala atuhibbuhu li ummika qala wallahi ya rasul Allah ja'alani Allah fidaaka qala wala an-nasu yuhibbunahu li ummatihim. Kijana mmoja mwenye umri ule ambao maji ya moto haona watu vijana wanapita na vijana wenzao, wanapita na watu wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Kavumilia huyu kijana mpaka akaona hapana, ngoja niende kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anamwambia, ya Rasulullah, aadhini li bizina, niruhusu mimi nifanye mahusiano yasiyokuwa sahihi, nifanye uzinzi. Naona wenzangu wanafanya tu, wanafurahi, wakija wanajisifu, ah bwana mimi bwana hivi na hivi, basi mimi naomba ruksa ya Rasulullah. Hili ni tatizo limeenea kwa vijana wengi, na wa vijana hao wanapoendeleza jambo hili hawahisi kabisa kwamba wanawaumiza watu wengi. Kijana huyu anamuomba ruksa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tuangalie namna gani Mtume alivyoweza kumtibia tatizo hili na kumwelezea ubaya wa jambo hili. Na naomba sisi walezi sasa Tuangalie namna alivyotatua tatizo hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe akitokea wakutokea, kama una kijana wako unamuona na tabia hizo, sio kwamba wewe unamsifu, unamwambia ah, mwanangu ushakuwa wewe kidume kweli kweli, wewe kidume wewe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kidume wewe, mlezi gani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule kijana, atuhibbuhu li ummika, sawa, wewe unaniomba ruhusa mimi uende ukafanye uzinzi, ukafanya mahusiano kinyume na sheria, unaridhika jambo hilo kufanyiwa mama yako mzazi? Anazungumza na akili, sio ushike bakora umkimbize. Hapana. Atuhibbuhu li ummik, unapenda jambo hilo afanyiwe mama yako mzazi? Yupo hapa anaupenda? Qala, akasema la wallahi ya Rasulallahi, sipendi, na hapa kwa Allah nachukia hilo. Jaalani Allahu wa iyaka, jaalani Allahu fidaaka, Mwenyezi Mungu ajalie, silipendi jambo hilo. Qala alayhi salatu wassalam, wala nnasu yuhibbunahu liummahatihim, na watu na wao wanachukia jambo hilo kufanywa nani? Mama zao. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume akaendelea kusema, kuzungumza na kijana huyu ambaye alikuwa ameshaathirika kisaikolojia. Akamuulize tena, atuhibbuhu liibnatik, unaniambia mimi ni kuruhusu wewe ukafanye ujinga huo? Unapenda afanyiwe binti yako? Kama wewe una binti, una mtoto wa kike, umemlea kwa gharama, umemsomesha kwa gharama, kwa hali na mali, je, wewe unapenda jambo hilo afanyiwe binti yako? Qala wallahi ya Rasulallah, naapa kwa Allah mimi sipendi hilo. Wala nnasu yuhibbunahu libanatihim, pia na watu wanachukia kwa mabinti zao. Bwana akaona, mimi najua mtume atanipa ruhusa. Akamwambia tena, atuhibbuhu liukhtik, wewe unasema adhin li bizina, nipe ruksa mimi nikafanye uzinzi, nikafanye mahusiano ambayo yanamkathirisha Allah subhanahu wa ta'ala, yanamkasirisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanawakasirisha wazazi wako waliokuzaa. Tatizo ambalo, jambo ambalo hata jamii inayokuzunguruka inakulani na walipendi jambo kama hilo. Je, unaridhika jambo hilo afanyiwe dada yako? Una dada yako wewe toka nitoke, una dada yako wewe baba mmoja mama mmoja, au mama mmoja au baba mmoja, utapenda umuone dada yako anafanywa vitu kama hivyo, anafanywa ujinga kama huo? Qala wallahi ya Rasulallah, sipendi, na apa kwa Allah. Qala, akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala nnasu yuhibbunahu li akhawatihim, pia watu hawalipendi hilo kufanyiwa nani? Dada zao. Kijana huyu anafundishwa kwamba kuna jamii na kuna wewe. Kwa hiyo unapofanya mambo lazima ufikirie jamii yako nayo inanufaika vipi, au inaumia vipi, au unapata vipi madhara katika yale unayoyafanya. Mtume alayhi salatu wasalam akaendelea tena kumwambia, atuhibbuhu liammatika, je, unalipenda jambo hilo afanyiwe shangazi yako?
Wewe una baba yako mzazi, baba yako mzazi ana dada yake. Kwa sababu unapokwenda, nyinyi vijana, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awahifadhi vijana. Unapokwenda kufanya mahusiano kinyume na taratibu za Uislamu, Uislamu umeweka nikah, umeweka ndoa na umeweka taratibu kabisa, na umewapa muongozo wale ambao wenye mabanati, wakaambiwa kwamba khairun nisai aisaruhunna muhura, au kama kala, wanawake bora, ndoa itakayokuwa na maisha mazuri, ndoa ambayo itapata baraka za Allah subhanahu wa ta'ala ni ile ambayo mahari yake itakuwa ni simple tu. Tayari Mtume Muhammad sasa ameshaweka mwongozo. Mtume alayhi salatu wasalam, ya ahbaba Rasulillah, akaendelea kuzungumza na huyu kijana, akamwambia atuhibbuhu likhalatika, je, unapenda hilo jambo afanyiwe khalati yako? Yani wewe huyo kijana ana mama yake mzazi, mama yake mzazi ana dada. Je, dada yake mama yako au ndugu yake wa kike mama yako akifanyiwa jambo hilo utapenda? La wallahi, sipendi ya Rasulullah. Qala Rasulullah, wala nnasu yuhibbunahu likhalatihim, na wala watu hawapendi jambo hilo kufanyiwa kwa wale mama zao wakubwa au mama zao wadogo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kuongea na huyu kijana, lakini si kimwili, alikuwa anaongea na akili yake, alikuwa anamuandaa kisaikolojia, japokuwa kijana huyu alikuwa ana chembe za uchamungu, kwa sababu kama angekuwa sio mcha Mungu angekuwa ameshafanya zamani huko, lakini alijua jambo hili baya, akaenda kwa Mtume kuomba ruhusa. Nini mwisho wa riwaya hii? Tatizo hili Mtume alayhi salatu wassalam alilimaliza vipi? Riwaya inasema thumma wadaa yadahu ala sadrihi, Mtume alayhi salatu wassalamu akaweka mkono wake juu ya kifua ya yule kijana yule, ulisemea watu wa Kenya barobaro yule. Waqala allahumma ighfir dhanbahu wa tahhir qalbahu wa ahsin farjahu, akamwambia e Allah, naomba umsamehe huyu kijana makosa yake, japokuwa hajafanya, msamehe makosa yake, lakini watahhir qalbahu, utoharishe moyo wake, usio unafikiria mambo mabaya, mambo ambayo Allah mwenyewe amesema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Mwenyewe Allah tena hakusema lilivyokuwa jambo hili baya, hakusema kwa msifanye, msilikurubie kabisa, msikurubie, kwa sababu ni uchafu na ni njia mbaya sana. Mwenyezi Mungu Mtume anamwambia Mwenyezi Mungu usafishe moyo wake na hifadhi tupu yake. Riwaya inasema lam yakun shay abghadhu ilayhi minhu, baada ya dua hii hakukuwa na kitu ambacho kijana huyu alikuwa anakichukia kama swala hilo la kufanya mahusiano ambayo yasiyo rasmi, mahusiano ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza wala hayatambui. Kijana huyu akawa anachukia mambo haya machafu kiasi kikubwa sana. Wakatuambia ulama ma yustafadu min alhadith, wakatuambia hadithi hii imeleta faida ifuatazo. Faida ya kwanza, alima shabu anna zina mamnun Fajaa yatlubu al-idhna min sahibi ash-shari' lam yakhda lish-shaytani wa lam yara wa lam yurid wa lam yara au lam yaltafit ila al-masiya. Kijana huyu alikuwa anajua kwamba swala la zina ni haramu. Vijana wa Kiislamu mliokuwepo hapa na mliokuwa huko, mjue mama wa magharibi watakapoleta muswadhati zozote kwamba kuna mambo ya haki za binadamu, kwamba wewe uwe na girlfriend na nini, hivyo vitu havipo katika Uislamu. Kijana wa Kiislamu ujue anna zina haramu, zina ni haramu, na tunaambiwa ukifanya zina wewe una deni. Hilo deni litakuja kulipwa ima kwa mtoto wako, binti yako, ima kwa mjukuu wako, ima kwa mke wako. Hilo ni deni, na deni lenyewe ni baya, deni ambalo halifai kabisa. Kwa hiyo riwaya hii tunastafidi hapa kwamba kijana huyu wa Kiislamu alikuwa anajua kwamba jambo hili halifai, ndio maana alikwenda kuomba nini? Ruhusa. Shababuna al-yawm fi ams haja liman yastami' lahum wa liman yastami' mu'anatihim. Walezi, baba zangu, ndugu zanguni, hawa vijana wetu wa zama hizi wanahitajia watu wenye akili kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanahitajia mzazi ambaye ataweza kuzungumza na kijana wake kiakili kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama, sio umemwona kijana amepotea unakaa, mtoto wa nani yule, wazazi wake kadhaa, karithi yule, kafanya hivi yule. Hapana, mwite, mweke chini, ongea na akili yake ili ajue ubaya na ukubwa wa ile dhambi. Hata kama yuko peke yake ajue kwamba mimi niko hapa, hakuna yeyote aniona, lakini jambo hili limekataza na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu nikifanya ananiona. Ahbaba Rasulullah, Mtume alayhi salatu wasalam aliweza kumweka sawa huyu kijana, na sisi tuchukue tukio hili kuweza kuwaweka chini vijana wetu na kuelezea ubaya wa jambo hili. Yeye anafikiria kuridhisha nafsi yake, lakini kumbe huku watu wanafanya nini? Wanaumia, watu wanaumia. Ndio maana akamwambia, unapenda hilo kwa mama yako? Kwa maana sasa wewe mtu mzima wewe unapokwenda kulifanya jambo hili na mwenzio, mtoto akikuona wewe unafanya kitendo kile na mama yake mzazi anachukia. Wahaluma jarra, na mfano na mifano na mifano ya hiyo. Ndipo Mtume alayhi salatu wasalam akamwita kijana huyu na akamwelezea 1, 2, 3. Kwa hiyo hivi ndivyo vijana wanatakiwa walelewe na waelekezwe kwa upole, kwa utulivu, lakini kwa kutumia saikolojia ya hali ya juu sana. Tunaona vijana katika mitandao ya kijamii bila ya aibu yoyote, bila ya haya yoyote, wanabadilisha hawa watu kama unavyoona mtu anabadilisha nguo.
Leo kachukua huyu, kesho kachukua yule, bila ya kujali kwamba hili jambo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza, lakini jambo hili linawaumiza watu wengi katika jamii. Tusalie Mtume Muhammad. Hili ni moja katika changamoto au tatizo la vijana katika jamii, na Mtume alayhi salatu wasalam namna alivyolitatua. Watu waliokuwa nao pale, huyu kijana aliposema hivi, waweza kumwambia wewe jamaza, unasemaje maneno ya matusi hayo? Sio matusi, mwite, mwambie. Vijana wa sasa hivi sio watu wa kuwapindishia pindishia maneno. Nyosha. Mungu amekukataza jambo hili, sio kwamba ataka yeye, amekukataza kwa faida yako na hasara yako. Ukifanya jambo hili litatokea 1, 2, 3. Mimi kama mzazi wako nimeshamaliza na maisha yangu hapa. Jambo hili limekatisha ndoto ya watoto wengi, na ndio maana kila ukifanyika mtihani wa darasa la 7, wizara hiyo inatoa tathmini ya kwamba kuna watoto fulani hawakufanikiwa kufanya nini? Kumaliza shule. Umekatisha ndoto ya mwenzio. Binti yule huenda angekuwa yeye ni mtu mkubwa sana katika jamii baada ya kumaliza masomo yake, lakini kwa kuridhisha matamanio yako, kwa kuifuata nafsi yako, umeenda kumkatizia ndoto ya kijana kama yule. Na ndio maana mmoja katika ulama akasema, ndio maana rajmi ya mwanamke au mwanamume ambaye ameoa anaitwa muhsin, ameoa au mwanamke aliolewa, akifanya jambo hili anapigwa mawe mpaka afe, na apigwi majiwe, anapigwa vijiwe vidogodogo. Kwa nini? Wakasema hivi, alikuwa anahisi raha mwili mzima, anajisikia tena mwenyewe, anamuuliza umeenjoy? Kwa hiyo adhabu yake sasa iwe sio kwamba apige tu mara moja pa umemaliza, na yeye aenjoy na ile nini adhabu. Na ndio maana yule ambaye bado hajaolewa, msichana ambaye hajaolewa amefanya jambo kama hili, au kijana ambaye bado hajaoa amefanya jambo kama hili, apigwe mboko ngapi? Ngapi? 100 mboko kwenye mwili ile. Si alikuwa anajisikia akienjoy pa mule mule alikuwa ule mwili ule usikie uchungu wa lile jambo, na atolewe katika mji ule, apelekwe huko kabisa. Yeye ni fedhuli. Asaliwe Mtume Muhammad, asaliwe Mtume Muhammad. Ndugu zanguni, tuongee na vijana wetu. Leo tunahitajia mahospitalini wanawake watibiwe na madaktari wanawake wenzao. Leo kama hatukuongea na vijana wetu, wakawa wao wanakwenda kuharibia wale wasichana ambao wako darasa la 6 wanakwenda la 7, tutapata hao madaktari wa kike? Tutakuwa tunaimba tu, tutakuwa tunaimba tu. Hili hii ndoto iwe ni ukweli, lazima tuongee na vijana wetu, tuwaambie hili jambo ni baya, jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analichukia kiasi kikubwa sana.
Katika changamoto nyingine ya pili ambayo vijana wa zama hizi, subhanallah, wanateseka na kutaabika, swala la ajira. Leo wazazi wanapambana kukusomesha wewe mpaka ngazi ya chuo. Tunaishukuru serikali imeweka bodi ya nini? Mikopo. Vijana wanakopeshwa, wanamaliza, lakini wakimaliza elimu yao ya juu, digrii zao, wako mitaani wanasubiri kuajiriwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tatizo hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelitatua. Umemaliza chuo kikuu, una digrii yako, una diploma yako, una certificate yako, imetokea ajira, alhamdulillah. Lakini wewe una nafasi kubwa ya kujiajiri wewe mwenyewe. Pengine unaweza ukawa ni best kuliko yule aliyoajiriwa. Mwarobaini huu aliutoa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Riwaya inasema an Anas radhiallahu anhu rajulan sallallahu alaihi wasallam yasaluhu. Hey. Leo utakuta kijana na nguvu zake anaomba, unaniachaje? Ala, jitu zima linalile anaambia unaniachaje? Ndio anaomba huyo kistaarabu, yaani ataka umwachie 1000 au 2000 au 5000. Leo vijana wameona ajira kubwa wao kupiga debe, amekaa tu anapiga debe, yani anapewa 200, wewe mpaka ufikishe 10,000, gari ngapi hapo? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa alikuja kijana mmoja wa Ansari kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujisemea Kiswahili cha siku hizi, kuja kupiga mzinga, kuja kumuomba Mtume Muhammad. Akimwangalia yule kijana, mashallah, ana nguvu zake, barobaro wa maana, lakini amekaa tu anasubiri ajira. Utasubiri sana. Ajira zinatoka nafasi mbili na kuja kufanya interview watu 200. Ajira kuna nafasi 500, mnafanya interview watu 3,000. Wewe unasubiri ajira na muda utakusubiri wewe. Mata tamliku baitaka wa sayarataka, muda gani wewe utamiliki nyumba yako na gari yako? Wa mata tamliku zawjatan salihata, lini wewe utakuwa na mke mwema? Huyu kijana alipokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaomba, anamwambia Mtume, utaniachaje hapa? Mtume akamwambia, nyumbani kwako una kitu chochote kama kijiko, kikombe? Akasema kuna vitu viwili kule. Kama alitaja kijiko, kama alitaja kikombe, wallahu aalam. Mtume akamwambia, atini bihima, nenda kaniletee hivyo vikombe vyako, vitu vyako vya nyumbani. Bwana yule kijana yule katoka mbio mpaka nyumbani kwake, akachukua vile vitu viwili akamkabidhi Mtume Muhammad. Sasa angalia Mtume anapotatua hili tatizo, anakufundisha kwamba kujiajiri mwenyewe the best, ni bora sana kuliko Wewe umemaliza chuo, wewe una diploma yako, wewe una degree yako, wewe una certificate yako, umekaa tu unatoka, mjomba ataniachaje nini, utania amna vitu kama hivyo. Alipochukua vile vitu, Bwana Mtume anasema qala alayhi salatu wasalam, man yashtari hadhaini, jamani, anapiga mnada, nani atanunua hivi vitu viwili? Man yashtari bidirhami, man yashtari, qala rajulu ana akhudhuhuma bidirhami. Salatu wasalam, man yazidu ala dirhami marrataini au thalatha. Mtu mmoja akasema mimi nitanunua hivyo vitu kwa dirhamu moja. Mtu akasema nani ataongeza dirhamu mbili hapo, dirhamu tatu hapo? Faqala rajul akhar, akasema mtu mwingine, ana akhudhuhuma bidirhamaini, mimi nimevinunua hivyo vitu kwa dirhamu ngapi? Mbili. Tumeambiwa umebarikiwa, chukua hivyo, lete pesa. Kaitwa yule kijana akaambiwa, faatahuma al-ansara waqala ishtari biahadihima ta'aman washtar biakhari quduman faatini bihi. Akaambia hii dirhamu moja nenda kanunue chakula, hii nyingine nenda kanunue mpini wa shoka, alafu njoo hapa. Tunajua shoka, si tunalijua jamani, maarufu. Kijana elewi nini hapa Mtume anamfundisha. Yule kijana akaenda kununua chakula, akaja na ile mpini ule wa shoka. Fashadda fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akachukua mpini sasa wa mti ule akachomeka pale. Thumma qala lahu, kisha akamwambia yule kijana, idhhabu fahtatib wabi wala ariyannaka 15 yauma. Sasa nakwambia ingia maporini kakate kuni, sitaki nikuone hapa siku 15. Sikutaki kukuona machoni kwangu, nenda huko kakate kuni. Kijana alikuwa anafundishwa kujiajiri mwenyewe. Riwaya inasema yule kijana akaondoka, yahtatibu wa yabiu, fajaa waqad asaba 10 darahim fashtara bibadhiha thawban wa bibadhiha taama. Yule bwana baada ya zile siku 15 amekuja yule kijana smart shekhe, kujisemea vijana amevunja kabati. Alikwenda akawa anakata kuni, anakuja fanya nini? Anauza. Anakwenda anakata kuni, anauza. Kijana akawa na maisha mazuri, nyumbani kwake anakula anacho, anavaa anacho, smart kabisa. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hadha khairun laka, akaambia hivi ni bora sana kwako kuliko kuwa unafanya nini, unaombaomba. Ya shababa Dar es Salaam, ni vijana wa Dar es Salaam, unakosaje hela we Dar es Salaam? Buguruni hapo kuna soko, ndizi zile ukichukua, kuna ndizi zilizochoka choka, nenda pale, wenzako wanauza, wanapiga hela. Ilala kuna soko, wewe unakaa Ilala unasema una hela. Wewe unaishi Tandale, kuna soko, unasikitika una hela, utaniachaje? Mzee kama una unambia utaniachaje?
sallallahu alayhi wasallama. Hapa Bwana Mtume anatufundisha kwamba tujiajiri sisi wenyewe, na hata serikali inatuhimiza kwamba jamani, tusisubiri kuajiriwa, sisi wenyewe. Ndio maana leo kuna vikundi vya vijana na serikali wanatoa nini? Mikopo. Katika maulidi yetu haya, muhadhara wetu huu, vijana awaambia kuajiri wewe inalipa. Ukikaa vizuri, mtu akikwambia sijui kwanza ajira zinakubana, kiajira unabanwa. Kwa wale walimu ambao wanawafundisha vijana wetu hawa masomo ya dini boarding, ebu mubuni njia za kuweza hawa vijana baada ya kumaliza masomo yao ya dini wawe wanajiajiri wenyewe. Leo misikiti yetu ina matatizo mengi. Kamati za msikiti ndugu, lengo la kamati za msikitini kusaidia mambo ya msikitini yaende, sio kwamba wewe ni sadaka za Ijumaa wewe upate ganji. Asaliwe Mtume Muhammad, asaliwe Mtume Muhammad, asaliwe Mtume Muhammad. Kamati za msikitini, kuchaguliwa kamati kwa maana hivi, tunatumia umeme wa 100,000, tumekusanya sadaka kama hapa tulimchangisha mambo ya mwalimu, zimetimia. Imamu alitaka 30,000 hapa, kakusanya 10. Kwa hiyo kamati ndio wanaingia mfukoni. Sio, mnanielewa jamaa? Mtanisamee wana kamati. Sijatumwa, naelezea mafundisho ya Mtume Muhammad sasa. Na hii inatokea kwa sababu hatujajiajiri. Huyo uko Dar es Salaam unalalamika una pesa, huko mkoa wa Tanga unalalamika wewe una pesa. Kijana, jembe tuliwe la ukinunua jembe, kuna njia za kukutoa wewe. Dar es Salaam hakuna shida ya pesa, kuna shida ya kutumia nini? Basi nenda hapo sasa hivi utakuta watu wanauza ndizi. Ile ndizi ukiziona kabla hazijamenywa uzikubali, nyeusi. Uongo kweli, Sheikh Imam? Ukienda sokoni unachukua tu kwa 200 sijui 100. Sasa hivi hapo ukienda unapigwa 200 500. Maisha madamu haudhulumu, hauibi, unatafuta riziki yako kwa halali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia hiyo ni bora kuliko kuwa msikitini hapa mna wewe niachaje. Misikiti imekuwa baadhi, sio yote, sio misikiti yote wala sio kamati zote, lakini kwa sababu baadhi ya wanakamati hawajajiajiri, wengine ni wastafu. Sasa ule mzigo wako kustafu uupeleka wapi? Si ndio uanzishe biashara vidogo vidogo? Lakini leo mtu akistafu anakimbilia msikitini awe mwanakamati ili ile michango ya Ijumaa na yeye atoke na. Hapana, ile michango ifanye maendeleo, kuweka vitega uchumi, kuweka miradi, lakini kuanzisha sakosi ambazo vijana watakuja kukopa kwa bila ya nini? Bila ya riba, ili waweze kujiajiri wenyewe na